Flashmex TV.
Mtanzania mfanyabiashara anayeishi Afrika ya Kusini ameilalamikia serikali ya Afrika Kusini kwa vurugu za Waafrika Kusini walizowanyanyasa watu wa mataifa mengine wakiwemo Nigeria, Tanzania, Mozambique. Alikuwa akiwalaumu kwa nini wamefanya hivyo, na ametufahamisha kuwa kwa sasa wamepanga kikao na kuweza kuvamia nyumba za wageni hawa ambao wanaishi nchi ya Afrika Kusini, kuvamia na kupora kila kitu. Hii ni habari mbaya ambayo imetikisa dunia nzima kwa kitu ambacho wanakifanya watu wa Afrika Kusini, na kauli mbiu kubwa ambayo imeshika hatamu mtandaoni ni say no to xenophobia. Ubaguzi huu wa watu wa Afrika kwa Afrika, tunabaguana, tunanyang'anyana mali, lakini si kitendo kizuri. Huyu hapa umsikie alivyokuwa akilalamika kwa kile kilichomtokea kwenye biashara yake aliyokuwa akiifanya.
Choma moto, umeona duka jinsi lilivyo, umeona jinsi duka lilivyo, yaani wamemaliza kila kitu, wamemaliza kila kitu, na isitoshe wamechoma kabisa. Si umeona mafriji yalivyoungua, friji zote zimeungua, wamechoma mpaka friji, ndugu zangu. Yaani kwa hiyo wametuacha ni kama vile tunaanza moja, no way you can do it. Well, no way you can do. Wamechoma kila kitu, umeona friji kama zilivyo, umeona friji nyingine kama zilivyo, umeona jua alivyochoma huku kote. Yaani actually kwamba ni kama mtu una start fresh na mpaka sasa hivi hatujui government yao inaongea kitu gani yani. Yaani tupo katika wakati mgumu, ndugu zetu mliopo sehemu mbalimbali ya Afrika na pembezoni mwa Afrika na nje ya Afrika, tunaomba dua zenu, maana hawa jamaa kama siku ya leo ndo wamesema kabisa, siku ya leo tena ni siku ya kuingia kwenye mijengo chumba tu chumba. Minister wao nimesikia kama jana tetesi nilizosikia kwenye vikao zao, minister amewaambia kwamba leo ni siku ya kuingia nyumba kwa nyumba, mnatoa vitu ndani, lakini sio kwamba.
Habari za mastaa, udaku, stori zilizokiki, hamasika, michezo na burudani. Subscribe YouTube channel Flashmex TV.